Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini pia Biblia inasema, hiyo ni Yeremia 33:3. Lakini pia Yeremia 29:11 Biblia inaonyesha kwamba Mungu ana mawazo anaotuwazia sisi ni mawazo ya amani, ya kutupa sisi tumaini siku zetu za usoni au za hivi karibuni. Lakini pia Biblia inasema hivi, nasi tutakwenda na kumwomba na atatusikia tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote. Nami nataka tuweze kuomba pamoja sawa sawa na somo letu tulojifunza kwa muda mrefu. Tutaweza kuomba ili kwamba Mungu aweze kutusikiliza na kwamba Biblia imetuwekea wazi kwamba niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo maombi yetu yatafunua mambo makubwa magumu tusiyoyajua yatakayotusaidia kuishi hapa duniani tukitimiza kusudi la Mungu. Karibu sana tuweze kuomba pamoja, na nguvu za Mungu naamini zitakuwa juu yetu zikitusaidia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako e Bwana, naam, nikisihi uturehemu katika jambo lolote ambalo likupendezi katikati yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo uturehemu ikiwa kuna jambo lolote ambalo likupendezi, ikiwa hatukukuita wewe uliyesema tukuite na utaitikia na kutuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua, ili kwamba tujue mawazo unayotuwazia. Uturehemu e Bwana, kwa sababu e Bwana hatukusimama katika nafasi zetu e Bwana kuomba ili kwamba Mungu uweze kufanya imara kusudi lako kulithibitisha katika maisha yetu. Tumeishi kwa namna ya kutaka wenyewe, si kwa kutaka kwako e Bwana. Uturehemu katika jambo hili, umrehemu mtu huyu anayesikia sauti hii, anayenitazama popote alipo, mahali popote, umrehemu yeye na uzao wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini nachokiomba kwake Bwana, mjalie neema e Bwana, yeye na uzao wake wapate kujua hakika nini wapasayo kuenenda na kuishi hapa ulimwenguni, ili wapate kutimiza kusudi la uwepo wao hapa ulimwenguni. Isiwe bure e Bwana, neema yako na nguvu zako e Bwana zipate kuwa juu yake yeye pamoja na uzao wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote alipo, ikiwa nguvu za giza zimembana, naam, inakumsonga ili ashindwe kuwa na utulivu wa kukutafuta wewe, naam, na kukuomba wewe na kutafuta nini yaliyo mapenzi yako kwako, umrehemu, umsamehe, umjalie neema izidio mara hii e Bwana. Roho yako ya neema na maombi ipate kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo, na nguvu zako e Bwana zipate kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo. Nami nakataa kila uzito wa kuomba uliopo juu yake, upate kuachia sasa, upate kumwachia sasa, upate kumwachia sasa, upate kumwachia sasa, na kila kufungika kulikopo katika moyo wake kupate kuachia sasa katika jina la Yesu Kristo, na kila roho zinazomfuatilia ili kumzuia, ili kwamba kosa ujasiri wa kusimama katika nafasi yake, kutenda utumishi uliomwekea ndani yake. Ndiyo natamka nguvu zako zipite ndani ya moyo wake, zipite ndani yake, zipite ndani yake na kumsaidia mahala alipokwama, mahala aliponasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu zako zipite ndani yake, zipite ndani yake na kuvunja kila vizuizi na kuondosha kila vizuizi katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ndani yake kuna hali ya ugonjwa, ikiwa ndani yake kuna hali ya udhaifu, naam, naamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uzima ushuke ndani yake, awe mzima tangu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh my God, kandarabosata Jesus karobosaka tayabanda yes atarabakura basata darobosikiliandarabakura basata rika pandirie satarabakura shandarabakura basata riko tamasita robosiki tirimano ropo koria basaka torobosaka. Yes, inua mikono yako popote ulipo na Mungu.
Anakujaza Roho wake Mtakatifu na anakujaza nguvu za kuomba. Na ikiwa Yesu Kristo si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fuata na sala hii, na mwishoni Mungu atakujaza nguvu zake. Sema, ee Yesu Kristo uliyekufa msalabani kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi, naomba unirehemu, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba nipate nafasi mbele zako mara hii. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kuniokoa. Naomba nguvu zako za Roho Mtakatifu zijae ndani yangu hata ipate kunisaidia kuweza kukutafuta wewe na kujiziri mbele zako, hata niweze kukaa katika nafasi yangu ili kutimiza kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Yes, endelea kunyosha mikono yako na damu ya Yesu inapita juu yako, inapita juu yako, inapita juu yako, inapita juu yako, ikikutakasa, na Roho Mtakatifu anaachiliwa juu yako. Yes. Yes, yes, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Yes, endelea kumshukuru Mungu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika Roho Mtakatifu. Yesu, pokea katika jina la Yesu. Pokea sawasawa na imani yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. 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 Karobosata rabakora basaka. Rika pata ya bakoro bosata. Rika pandi ya bakoro bosaka. Riko pakata ya bakoro bosaka. Riko pandi di bokora basaka. Riko pakasaka toro bosaka. Riko pati kabasiki tulimano. Kila nguvu zinazokuzuia, zinazotokana na asili yako ya kuzaliwa, zinazokuzuia usiweze kukaa katika kusudi la Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kutenga na hiyo asili yako ya kuzaliwa ambayo inampa halali shetani kukukamata, kukufunga, kukubana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kutenga na ulisi uliopo katika asili yako ya kuzaliwa, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kuhamisha na kukuketisha katika nafasi yako katika Kristo Yesu, ili upate kutenda kazi pamoja na Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.